Za Sema Africa Media, takriban ya kasa 15 wanatarajiwa kurejeshwa baharini. Akitoa taarifa kwa umma mbele ya vyombo vya habari, mkurugenzi wa Salaam Cave Aquarium iliyopo Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, Saleh Shaban Kasim, na kuelezea sababu zilizosababishwa kurejeshwa kwa kasa hao. Kasa hao wanaotarajiwa kurejeshwa tarehe 24 mwezi huu, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga.
Kama mnavyojua kwamba kiumbe kasa ni kiumbe ambacho kinapotea sana duniani. Kwa hivyo kama Salaam Cave tumefanya juhudi za makusudi kuhakikisha tunahifadhi kiumbe hiki ili kuendelea na maisha yao na kuwa na viumbe baharini ambavyo vitasaidia katika kuboresha bahari yetu na conservation effort katika Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba Zanzibar inategemea sana utalii. Lakini sana kama Salaam Cave tumejikita sana katika utalii wa hifadhi ambayo kasa hawa wako katika hatari, especially wavuvi wakiwakamata katika bahari hizi, japokuwa sio makusudi, lakini kwa sababu mbalimbali katika neti zao huwa wanawapata wana damage au wanakuwa na matatizo, wengine wanakuta kama wame broken limb. Kwa hivyo sisi kama Salaam tunachukua na kuwahifadhi katika sehemu ya pango la Salaam kwa muda ambao sisi wenyewe tunahakikisha kwamba ni mwafaka kutokana na hali yao ya health kwa ujumla. Hivyo tarehe 24 tunakwenda kufanya ile tukio maalum au tukio kubwa la madhumuni halisi ya uhifadhi huu wa mazingira ya especially katika samaki huyu wa kasa. Kwa hivyo wananchi wote tunawapa taarifa hii ili kuwa na sisi vile vile kupata elimu, kwa sababu kama mnavyojua kasa hawa watu wengi au vijiji vingi sana wanatumia sana kwa ajili ya ulaji au kitoweo, lakini kutokana na juhudi za Salaam Cave na kutoa elimu mbalimbali kwa wanakijiji especially kijiji cha Kizimkazi, sasa tunaenda kuona ile dhana kamili ya kuachia kasa na kwenda kuendelea na maisha yao baharini. Kuachia wao tutaachia pale pale, lakini tutasubiri maji yamejaa. Kwa hivyo tunafikia tuna wasiwasi kuanzia kwenye saa 9 hivi au 9 kasoro maji yatakuwa yako juu, high tide pale. Kwa hivyo tutaachia na Mheshimiwa Soraga yeye ndo atakuwa mgeni rasmi pale, atachukua ile zoezi lile. Vile vile cha kuongezea tu, kuna ambayo atakayekuwa pengine anataka kusponsor kuachia kasa kama yeye sponsor, na ukisponsor unamnunua yule ili kwamba una sponsor kwa jina lako. Sasa pesa ambazo zitapatikana zitasaidia katika uhifadhi wa mazingira pamoja na mambo mbalimbali ambayo ya kijiji kusaidia katika social impact ya pale ya wanakijiji. Kwa hivyo yeyote ambaye au rafiki au mgeni yeyote ambaye atapendelea kwamba aweze ku volunteer kumsponsor kasa, basi karibuni sana.
Hizi ni ripoti za Sema Africa Media, nikiripoti mimi ni Abdalla Balozi.